Bwana mambo vipi? Nawasalimu nyote kwa upendo wa Kristo. Ni Emile Muzombo, mtoto wa Manyema. Tuna recevoir tena hapa kaka Adad alisema kama pour la video yenye ilipita hakukuwa na temps ya kunipa ma question par rapport na hii media yenye nilifungulisha. Maintenant pour le moment mimi namrecevoir hapa, anasema iko na ma question yenye alireserve juu ya kukia kuniposer. C'est pourquoi je lui donne l'occasion ya kukuya na anipatie ile ma question zenye alisema ataposer, na je suis d'accord que nitarépondre kila question. Ok, karibu bwana Dat.
Ah, bonsoir à tous, j'espère que vous allez bien. Quant à moi, ça va très bien. Bon, je me tiens devant vous parce que l'autre fois, j'étais venu et j'avais des questions à poser à M. Emile et donc ça m'avait un peu échappé. C'est pour cela que je suis revenu encore. Bon, je vais essayer de m'exprimer en Swahili parce que je suis devant un Mswahili.
Voilà.
Donc, je vais essayer. Bon, la première question, question ya kwanza ni kujua but ya hii nani, ya hii émission yenu.
Donc yenye ilitupousse tuouvrir hii chaîne ya kukuwa napandisha ko ma video ya bajeunes.
Ouais, voilà, voilà.
Mie kabisa mbele yenu hapa niko napenda kusemezea juu ya objectif yenye ilinipermettre kufungulisha hii chaîne YouTube, parce que ni révélation nilipata ya kusema kama inabidi nisaidie ba jeune bale benye biko ba niveau ya chini par rapport na ma media zenye ziko kuko ba jeune benye biko banakosa ile moyen pour que bende baache information yabo kule ku ma media za mnene. Mena nikashukuru Mungu kupata hii idée ya kusema nifungulishe hii media yenye itakuwa na permettre kila jeune mwenye anapenda aache histoire yake kumaisha. Kila jeune mwenye anapenda aache histoire yake anaweza pitia hapa na ataiacha archive na bakia, paske tunajua kesho na kesho yake mtu anaweza kufa, mtu anaweza kupoteza maisha au tuyue kwenye tuko tunaenda tunapita. Ndio maana nilisema nifungulishe hii chaîne YouTube yenye itakuwa na permettre kila jeune wa Katanga akuwe na kuya kuacha message, soit hata kama ina message anakuya kuacha talent yake yenye yeye anafaka, anakuya anaiacha kusema kama mi ni mtu fulani nafanyaka kazi fulani, benye biko intéressés banaweza kumtafuta. Tuliogopa kusema mamedia za mnene ziko zinalomba makuta ya mingi, mamedia za mnene ziko na tuima kusema kama tungali ba kidogo, hatustahili kufika pale. C'est pourquoi nilipata hii idée ya kufungulisha hii chaîne YouTube juu ya kupermettre kila jeune mwenye iko na kazi yenye anafaaka anaweza kuya anaacha ile message, na mwenye anaweza kuwa intéressé na kazi yenye anafaaka atamtafuta. Na zaidi ya ile, kwa kila jeune mwenye anaweza penda ache archive yake, paske hatuyue vile Mungu iko natutayarishia, paske leo tuko, kesho hatuko, na ndio maana tunaweza pendelea tukuwe tunafanya tunaacha maarchive sagisi bengine ba grande star barienda wanaacha ma archive yabo, paske tuko na Steven Kanumba, tuko na Lumumba, tuko na tuseme Laurent Kabila le père, tuko na batu benye baliacha na ma archive yabo iko archive iko paka écriture archive, même ma video, même ma photo. Ndio maana tuko tunaendelea tunamiinvite mukuye mwe bote, kila ule mwenye iko na kazi yenye anafaka anakuya anapita hapa analance ile message, na mwenye atakuwa intéressé atamtafuta. Ndio kiini kiasi kufungulia kwanza hii chaîne. Voilà.
Ah, merci beaucoup. Na question yangu ya pili ni kusema hivi. Sasa hii chaîne itakuwa nalipisha bantu na bataanza kupita hapo, ambayo itakuwa ni vya bure?
Bon, chaîne pour le moment gisi tulisema ni chaîne yenye inapermettre mutu kukuya kuacha message yake yenye tutamlomba juste ni makuta ya kupandishisha video yake, atulombe mingi paske tunayua mamoyens zinazidiana. Yenye tulikuwa nasema tuifaye ya bure, lakini tulikia tuangalia kusema Pour que video ipande yulu ku YouTube haitakuwa bya bule, unajua ça doit demander le méga, unajua, et na ça doit demander aussi des traitements avant que video ipande, pour que tupunguze punguze hayo. Hatutaipandisha tu vile vile mara moja, inabidi tuipunguze na kuhusu ifike ku YouTube juu ajulikane, inalomba kukuwa na makuta juste ya mega, na video yenye inakamata 20 minutes ni video yenye mtu utawezi kulipia 10,000 francs. Ni video yenye itabeba 33 minutes utawezi kulipia 15,000 francs. Donc video yenye itakuwa ya 3 minutes utaweza kukuya na 5000 francs. Ça dépend de minutes ya video yako, njo gisi itakatiwa makuta ya weye kuripa, njo gisi mwenye mimi niliona vile.
Ah, okay, ndio. Sasa kubale ya bakuyuwe unaweza kubacha juu ya kujua bien kujicontacter, unaweza kubachako numéro yako juu bakufamie bien, juu bakubasie moya kujicontacter.
Oui, ndio, juu ya kunicontacter numéro iko déjà tu ku YouTube. Kama unaingia ile video yenye ilipita, ukifata mu macommentaire muko kila message yenye mtu alikuwa ananiuliza niko naacha amo numéro, na kila mwataendelea kuuliza nitakuwa namtumia numéro, na isitoshe maadresse yetu nitaiacha hapa. Kama unapenda kutupata ku YouTube, andika tu Story Life from Lubumbashi utatupata. Kama unaandika Story Life from Lubumbashi, ni mo anglais ya kusema kama les histoires provenant de Lubumbashi, donc les histoires provenant de Lubumbashi utatupata, ni mo anglais Story Life from Lubumbashi, donc ce sont les histoires provenant de Lubumbashi. Ndo adresse yetu ile ku YouTube. Adresse yetu ku TikTok unanitafuta juste ni Emile Z, Emile Z, Emile Z utanipata ku TikTok. Ku Facebook utanipata pia ni jina ile ile Emile Z. Ku Instagram ni Emile Z. Na kote kule nilienda na acha numéro, na acha numéro, na acha numéro. Ukipenda kutupata pitia ku connexion. Le nécessaire très important enye tuko tunapenda ni ku YouTube tufanyie ma effort, parce que YouTube ndio yenye iko mtandao ya nguvu yenye ukikuwa donc pour que upate batu ku YouTube c'est pas facile, na ndio maana tungeomba famille batusaidie kutupandishia. Donc il faut que mjiabonne, mupartage na mulike na mcommente quelque chose pour que mkuwe mnatusaidia. À part ma video za hivi, mna préférer tukuwe tunafanya za je? Mna préférer donc mweye benye mko mnatufata njo batu wenye mtatusaidia kutupatia conseil kuhusu jinsi gani tukuwe tunaendelea kuvivre, na kama hii idée mnaiona ya mbaya mtatuambia, na kama ni idée ya mzuri mtatuambia. Tunajua kama kitu haipendwake na batu bote na kitu haikataliwake na batu bote. Njo ile juu nipate wende ku YouTube, andika Story Life from Lubumbashi utatupata. Voilà.
Bon, je crois vyote bilishasemewa. Parole tena nakutia kwenu to clôturer émission.
Voilà, yenye tunapenda tuclôturer nayo ni kuhusu batu tunamiinvite kila ule mwenye iko napenda aache message yake ku YouTube, message yake ku réseau, paske tunajua à part weye kuzalika uliacha nazala, à part wewe kuacha nazala, batoto benye uliacha batazala, batazala bengine mena bitakuwa je weye mzazi ushakufa, mtoto wako anazala watoto ata baexpliquer je kuhusu weye? Mais kama uliacha video itakuwa bien, ile video yako tunaiacha pale ku ile page, ku ile chaîne ya YouTube yenye itabakia pale de siècle et de siècle. Toi tu sais, tu ne serais plus là, moi je ne serai plus là, mais quand votre vidéo sera là, donc kila kitu tutayua kama gisi ya kuexpliquer watoto benye uliacha nazala, benye batoto yako nabo batazala, explication itakuwa ya bien. Ni idée yenye nilipata ya kusema mukikuya mnaacha video, kama wewe hauko tena, mtoto yako atabakia na video, mtoto yako kama ana yako tena, bayukulu batabakia na video. Donc c'est ça l'objectif est que Les archives ikuwe na bakia, hein? Atulombe paka asema banaume bo peke paske bya mingi vinakuwa vinafanyika, utakuta banaume njo wa mingi. Hapana, tunaomba batu yote, na ni age yenye inaanza pa age ya 18 ans, utakuwa unaacha message. Kama uyazala unaweza kuacha hata message juu ya familia yako, haina problem. Kama pia unayua hauna message ya familia, utaacha message juu ya rafiki. Kama pia hauna na message juu ya rafiki, utaacha message pia juu ya kazi yenye unafaka. Donc juu wakuyue, unaweza kuacha kazi ya kusema mimi nafaka kazi fulani, na numéro yako tutaiacha pale juu ya video yako, pembeni ya video yako. Tunafanya nini? Batu batakutafuta. Kuko wenye biko wanatafutiwa leo. Oh, unasema mimi sikwake na kazi, mais nasouhaitaka kufa kazi fulani avec santé yako, avec vile gisi aspect yako itaonekanisha video gisi batakuona, peut-être batakucontacter na unapatia kazi par rapport na ile tu video kiloko, eh? Kuko batu leo biko banapata maisha, c'est parce qu'elle fait tu video, unayua, njo maana tunaomba hii iko ni juu ya kuacha maarchives na kutafutia bajeunes ba Lubumbashi makazi, njo ile yenye napenda kusema. Tunashukuru.
Sinon, merci beaucoup. Ciao.
Ciao.
À plus. Hein?